Wa mabaraza Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki, AMECEA, AMECEA.
Baba alituumba katupa ruhusa.
Wahashamu maaskofu Katoliki kutoka majimbo mbalimbali ya nchi wanachama wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika, yaani AMECEA, tayari wamekwisha anza kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano wao wa 20 wa AMECEA, ambapo siku ya kesho Julai 10 misa takatifu ya ufunguzi wa mkutano huo inatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Norasco Teleba ni mmoja wa maafisa kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aliyoko katika kamati ya mapokezi. Hapa anazungumzia hali ya mapokezi hayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Norasco Tereba, fanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuko hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport kuwapokea maaskofu na delegates wengine wa AMECEA. Tangu juzi jana tumekuwa tukiwapokea wageni kutoka nchi mbalimbali wanaokuja kuhudhuria mkutano huu, na leo hii pia tumefika kuwapokea maaskofu, mapadri, masista na walei wengine ambao watahudhuria wa mkutano, na tuko hapa kwa ajili yao na kuhakikisha usalama wao na kuwafikisha kule ambako mkutano utafanyikia. Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda chumba cha VIP kupumzika, na baadaye tutaondoka hapa kuwapeleka sehemu za malazi, watapumzika na watajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kesho. Tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka serikalini, wametukarimu vizuri, wametuelekeza. Airport hatujawa wageni, tuna wenyeji wetu, wametukarimu vizuri sana, tunawashukuru. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu tunaishukuru sana, inafanya kazi kwa weledi mkubwa na wageni wamejisikia kwa kweli wako nyumbani, nchi ni ya amani, ni tulivu na mazingira ni rafiki. Karibuni sana, twende tukasherehekee misa ya kesho ya ufunguzi wa AMECEA, na basi tuufanikishe mkutano kwa mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Pia Mhashamu Anthony Muheria ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Nyeri nchini Kenya na mwenyekiti wa mawasiliano katika Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Kenya, hapa anazungumzia mapokezi hayo walioyapata mababa maaskofu kutoka nchi mbalimbali wanachama wa AMECEA.
Jina langu ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri, na mimi ni mwenyekiti wa idara ya uwasiliano katika baraza letu la kimaskofu. Nashukuru sana. Sisi ni delegation kutoka Kenya, wa maaskofu, Baraza la Askofu la Kenya, na tumewasili hapa Dar, Julius Nyerere Airport. Tunashukuru sana, tumelakiwa vyema zaidi na tena hata tumeona ni mahala pazuri zaidi na kuna stesheni inaonekana na watu vile tumelakiwa kwa kimodern kabisa. Tena tumepata wale ambao wametulaki kutoka huku wanaohusika katika hii conference yetu. Basi tunawashukuru sana na tunawasalimu Watanzania sana, tukiwaomba sana waendelee kutuombea kutoka Kenya ambapo tuko katika hali ya kujiandaa kwa uchaguzi. Na tena tumefika huku tukiwaletea sala na salamu za Wakenya wote na hasa Wakatoliki. Basi nashukuru na tunashukuru sisi kwa niaba ya maaskofu wengine ambao tumewasili, tunashukuru kwa vile mmetulaki na Mungu awabariki.
Nao mapadri walioambatana na maaskofu katika msafara huo nao hawakuwa nyuma kutoa maoni yao kuhusu mapokezi hayo.
Basi tuko hapa bado airport, tumepata mapokezi mazuri sana. Tunashukuru kwa maandalizi haya na tunatarajia kwamba tutaendelea kufurahia kuwa hapa Tanzania katika kongamano la maaskofu wa AMECEA.
Niko wa mabaraza Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki, AMECEA, AMECEA.
Baba alituumba katupa ruhusa yote, tutawale wanyama na mimea yote. Karibu AMECEA, tujadili mazingira, tuyatunze, tuyalinde, yatulinde, yatutunze.
AMECEA imekuwa chachu ya kujenga umoja wa Kwa pamoja wenye